We mzazi uliyezaa mtoto, baba na mama, ukiona mtoto huyu anakimbia anaelekea mtaani, wewe si kama vile ng'ombe akipotea unaenda polisi kuripoti unapata arabia ise au watu hawana arabi. Yani mtoto akapotea sawa, akipotea kuku, mbuzi, mtaa mzima haulali. Hapa ndio tunapokuja kuachana. Watu wameona ni kawaida. Sasa mikakati yetu ni pamoja na kipindi hiki tumemchukua mtoto amepotea huko nyumbani kwako, huna arabi, wewe naye tunakukamata tunakuweka ndani kwa mujibu wa sheria ya mtoto, utuambie ulikompeleka. Ukifanya hivyo wanasema wanaonea. Sasa mimi nitawezaje kutekeleza mikakati bila jamii kunipa ushirikiano kwamba mtoto kapotea, nina taarifa hii polisi, anatafutwa, lakini mtoto huyu ni mtukutu, natoa taarifa 116 au kwenye zile namba tulizotangaza au kwa afisa ustawi au serikali ya mtaa, nione hatua zako. Mvua ikinyesha wachukua jembe ukalime, mawingu yakianza waenda kusafisha shamba. Mtoto akianza dalili ambazo zina mashaka, hakusikiliza, muelewani na sisi, tuambie tumrekebishe. Kuja kumrekebisha, ameshaingia mitaani, gharama kubwa, ameshabakwa, amelaitiwa, kapewa dawa za kulevya, kadanganywa, mambo yote, inakuwa ngumu sana. Ndio ninachosema hivi, sisi ni watunga sera na miongozo, lakini bila wananchi kutusaidia tutekeleze pamoja mambo haya ya watoto wa mitaani hatutaweza. Mikakati mingine tumesema tukimbaini akiwa nyumbani tutamtengeneza, akishindikana tunajua tumpeleke kwenye channel gani ya maendeleo na ustawi wake. Tuna makao ya watoto, makao ya watoto tunaenda kuwatunza wale ambao wameshindikana ili tuwarekebishe kutokana na vituko wanavyofanya huko. Wengine wanarekebishika, wengine wanashindikana, tunajua tuwapeleke shule ya maadilisho. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka nijiseme hilo kwa kina ili mnisaidie.